Jirani, jirani.
Nani?
Jirani hapa.
Ah, pita pako wazi.
Ah, nashukuru jirani yangu.
Karibu za siku.
Salama. Haya, habari za sasa?
Salama. Mbona asubuhi sana jirani?
Ah, najua tena tumeamka na uchovu uchovu, nikasema ngoja nije nikusalimia jirani yangu. Naona unafanya usafi tena.
Eh, asubuhi tena jirani, usafi usafi, si unajua.
Ndio. Unaondoka sasa hivi au bado upo?
Ah, namaliza kufanya usafi hapa, niandae chai tena hapo kidogo. Maniweke mazingira sawa, niende hapo barabarani.
Ah, jirani yangu bwana, mimi nimekuja hapa. Naona siku nyingi hapo uko peke yako. Sasa naona da, nataka tusitiliane hapa kidogo. Mambo mazuri.
Jirani. Hebu mimi nafanya usafi hapo ujue muda ushaenda.
Jirani yangu. Kwa sababu nakuona una muda mrefu, unafikisha mwaka sasa hivi. Sasa naona sio vizuri na wewe mtoto wa kike tena na mimi mtoto wa kiume, sina mtu hapa ndani. Naona fanya hilo jambo kidogo iwe jepesi.
Kwa hiyo uliambiwa akikaa muda mrefu mtu ndo anataka mwanaume? Au huo muda mrefu unamaanisha nini wewe?
Hapana, hata sijamaanisha hivyo, ila nimeona tu tufanye hivyo. Tujue tunafanyaje.
Sipo tayari kuwa na mahusiano, sipo tayari kuwa na mume. Kwa hiyo kuhusu mapenzi kama ndo kilichokuleta hapa, baba nenda.
Hauna hata kitu kwanza nipumzike vizuri.
We kaka.
Tuzungumze.
Wewe. Sikiliza, naomba utoke kabla sijakuitia mwizi.
Jirani tena unataka kuanza tena habari ya wizi?
Toka nje.
Imekuwaje tena jirani?
Nitakuitia mwizi sasa hivi, naomba utoke nje.
Kuna nini tena jirani?
Naomba utoke.
Tuzungumze.
Yaani we Toka nje.
Usio na wasiwasi. Nataka nipumzike tu hapa kidogo.
Toka nje.
Ana mashetani huyo jamani, msio na wasiwasi.
Jamani mwizi!
Ngoja nitoke balaa.